Leo nimefurahi sana kuwa hapa Zingibari, shule ya sekondari iliyopo kata ya Moa, wilaya ya Mkinga. Nimetamani sana kufika hapa leo katika maadhimisho haya ya wiki ya vijana ambayo yanaenda kuisha tarehe 14 Manyara. Tutaenda huko kwa ajili ya kuzima mwenge. Lakini nimefurahi kuwa hapa Zingibari, sio tu kwa sababu ni maadhimisho ya wiki ya vijana peke yake, lakini yapo mambo manne ambayo sisi kama Tanzania tunaenda kuyaadhimisha katika wiki hii. Pengine wiki hii inaweza ikawa wiki ya heshima au wiki kubwa katika miezi yote 12 Tanzania au duniani. Kwanza tunaadhimisha leo siku ya mtoto wa kike duniani. Na siku hii ya mtoto wa kike duniani ni maadhimisho yaliyowekwa maalum chini ya Umoja wa Mataifa kwa lengo la kubainisha changamoto ambazo mtoto wa kike anakutana nazo kwenye mambo makubwa manne. Kwanza, kwenye swala zima la elimu, swala zima la afya, lakini kubwa ni ulinzi dhidi ya ukatili wa kijinsia, na kubwa la nne ni kutafuta suluhisho ama ufumbuzi. Kwa hiyo tunapozungumzia siku ya mtoto wa kike, hii ni maalum katika kuzitambua lakini kutafuta changamoto ambazo mtoto wa kike anakutana nazo katika swala zima la elimu, afya na ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema haki zetu ni hatima yetu, wakati ni sasa. Hilo lilikuwa jambo la kwanza ambao leo tutapata nafasi ya kuzungumza na wasichana wa shule ya Zingibari, lakini hatukuja mikono mitupu, tutatoa pia leo misaada kama sehemu ya kuchagiza sera yetu ya elimu bure. Tunafahamu kwamba bado serikali inachukua jitihada kubwa katika kuhakikisha miundombinu inakuwa salama zaidi na rahisi, lakini sisi kama vijana, kama viongozi wa UVCCM tukasema na sisi leo tutakuja kuunga jitihada hizi au kuunga juhudi jitihada hizi za Mheshimiwa Rais na serikali yake kuhakikisha tutatoa misaada ya kielimu au katika kuhakikisha swala hili la elimu linaenda mbele. Kwa hiyo tutatoa madaftari, vitabu, tutatoa chaki, tutatoa taulo za kike na vitu vingine vingi ambavyo mtaviona baadaye. Lakini pili, leo wiki hii tunaadhimisha wiki ya vijana ambayo kama nilivyosema hapo awali, wiki hii tutaenda kuimaliza, kilele chake kitafanyika Manyara tarehe 14 ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuja pale katika kuongoza itifaki zote za kuzima mwenge. Na mimi pia nitashiriki. Nimekuja hapa kwa heshima, lakini nikitoka hapa nitaungana na wenzangu wa Manyara. Na kauli mbiu ya wiki ya vijana inasema vijana na ujuzi wa mazingira kwa maendeleo endelevu. Kauli hii mbiu imejikita zaidi katika kuangalia, ukiangalia sasa hivi dunia imekumbwa na janga kubwa la uharibifu wa mazingira. Na mazingira kama mnavyofahamu ndugu zangu, ndio msingi wa maisha yetu. Hatuwezi kuishi kama mazingira yatakuwa si salama, kwa sababu tutapoteza vyanzo vya maji, misitu itakatwa, mvua hatutakuwa nazo. Kwa hiyo dunia pamoja na serikali yetu ya Tanzania imeweka kauli mbiu hii ikiamini vijana ndio nguvu kazi katika kuhakikisha ni jinsi gani kwa pamoja tunasimama kuhakikisha uharibifu wa mazingira aidha unapungua au tunaukomesha kabisa, katika kuhakikisha tunatunza mazingira yetu. Kwa hiyo vijana na ujuzi wa mazingira kwa maendeleo endelevu. Lakini kama nilivyosema hapo awali, Mheshimiwa Rais ukiangalia katika haya maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani na wiki ya vijana, tunaweza kutazamia ni jinsi gani serikali yetu ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imewekeza katika hizi vitu tunavyovitazamia. Tuanze na swala zima la elimu. Mheshimiwa Rais, ya tuseme serikali kwa ujumla chini ya Mheshimiwa Rais yetu, kila mwezi inatoa zaidi ya bilioni 20 kuhakikisha sekta ya elimu inaboreshwa. Na hii ni katika kuhakikisha inaenda kuboresha miundombinu ya upatikanaji wa elimu kuanzia kwenye shule. Tumeona na mwalimu mkuu amezungumzia vizuri hapa kwamba Zingibari pia ni moja ya shule zilizonufaika katika hii tulikuwa tuna kile kipindi cha corona ambapo misaada ilikuwa inatoka kutoka nchi mbalimbali, lakini Mheshimiwa Rais alielekezea pesa zile za misaada ya corona katika kuhakikisha inaenda kukarabati mashule lakini kujenga madarasa mapya. Kwa hiyo Zingibari ni moja hiyo. Kwa hiyo serikali inatoa kila mwezi zaidi ya bilioni 20 kuhakikisha inarekebisha sio tu shule lakini vyumba vya madarasa vinaongezeka, kuna maabara, lakini kuna maktaba, Kuna nyumba za walimu na matundu ya vyoo na vitu vingi. Lakini pia bajeti ya mikopo ya elimu, kwa sababu unapozungumzia wiki ya vijana au siku ya mtoto wa kike, lazima utazame jitihada za wazi. Lazima sisi kama vijana, sisi kama viongozi wa UVCCM ambao sisi ni wasemaji wa jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais na serikali yetu, tunajivunia kuwa na serikali ya Mheshimiwa Rais ambayo imeongeza bajeti ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini si tu kuongeza bajeti, lakini pia ameongeza wigo wa wapataji wa mikopo. Tulikuwa tunafahamu wote zamani bajeti ya mikopo au mikopo ya elimu ya juu ilikuwa inatolewa tu kwa wanafunzi wa shahada, lakini Mheshimiwa Rais alilizungumza wazi kwamba sasa mikopo hii iende mpaka kwa wanafunzi wanaosoma diploma. Kwa hiyo hiyo ni nia ya wazi ambayo umeonyesha na Mheshimiwa Rais katika kuthamini wanafunzi wa level zote za elimu. Lakini pia serikali yetu ya Rais Samia imeamua kuwapa fursa ya kurudi shule wanafunzi waliokutana na changamoto zilizowakatisha masomo yao. Na hii iliwainua wanaharakati wengi sana Tanzania kusema kwamba huu ni ubaguzi kipindi cha nyuma, kwamba inawezekana vipi mwanafunzi labda anapata changamoto kama za mimba, anazuiwa asirudi shule. Lakini Mheshimiwa Rais amelitazama hili na sasa wanafunzi wanarudi shule, na sio tu waliokutana na changamoto za mimba, wanafunzi wote waliokutana na changamoto zilizosababisha wao kukatisha masomo yao sasa hivi wanaendelea na elimu kama zamani, na kuna mfumo rasmi kabisa umewekwa. Lakini kingine katika kuzitazamia katika wiki hii ya vijana na siku ya mtoto wa kike duniani, tunaona katika ile mikopo ya halmashauri kuna 10% ambazo serikali imetenga, 4% inaenda kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu. 4% hizi pamoja na kwamba sasa hivi zimestopishwa ama zimesimamishwa, lengo si kwamba zinapotezwa. Lengo ni kuweka mifumo mizuri itakayowawezesha vijana wengi kupata mikopo. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba vijana wengi walikuwa wanapata mikopo wanakimbia, walikuwa hawarudishi, kuwawezesha vijana wengine nao kupata mikopo. Kwa hiyo serikali makini chini ya jemedari wetu Samia Suluhu Hassan ikasema sasa tu stop kidogo, tuweke mifumo rasmi, mifumo mizuri ambayo itawawezesha vijana wengi zaidi kupata mikopo, lakini sio kupata peke yake, kuweza kurudisha ili kuwapa vijana wengine. Samia oye! Mama Samia safi! Tumeona serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mengi ikiwemo kuanzisha mradi wa BBT, Build Better Tomorrow, kwa ajili ya kuhakikisha vijana wengi wanaingia katika kilimo, lakini sio kilimo peke yake, kuweka mfumo mzuri wa kuhakikisha vijana wanapata elimu nzuri ya kilimo, na imechukua vijana kutoka mikoa mbalimbali Tanzania, wamewekwa kambi wakajifunza kilimo kwa vitendo na kuwekewa mifumo rasmi ya kujua pembejeo zinapatikanaje na kuwezeshwa mifuko ambayo itawezesha vijana hawa kuingia katika kilimo. BBT oye! Lakini Mkinga, mwenyekiti ananikumbusha, ni wanufaika pia wa mojawapo wa BBT jamani. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na kupongeza Wizara nzima ya Kilimo chini ya Mheshimiwa Bashe na mwenyekiti wa kamati ya kilimo dada yangu Halima Ditopile kwa jitihada wanazoziweka wazi na zinaonekana katika kuhakikisha kama tunavyosema kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi, basi vijana hawaachwi nyuma. Lakini ndugu zangu niwakumbushe, nilisema leo tuna mambo manne ama wiki hii tuna mambo manne. Kitu kingine tunachoenda kukizungumzia cha tatu ni Nyerere Day. Wote tunafahamu siku ya Mwalimu Nyerere, kukumbuka kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Nyerere ni tarehe 14 mwezi huu Oktoba. Mwalimu Nyerere alitutoka, lakini mimi napenda kuchukua nafasi hii pamoja na viongozi wenzangu wa UVCCM mkoa wa Tanga nilioambatana nao hapa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha anamuenzi Mwalimu Nyerere katika kuyaenzi yale maono ya hayati Mwalimu Nyerere ambaye leo hatuko naye tena. Katika kwenda kwenye kumbukumbu hii ya Mwalimu Nyerere ambayo ndio imepewa heshima kubwa ya kuzima mwenge kitaifa, tutaenda Manyara pale. Mimi napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada za wazi alizoziweka katika elimu. Mwalimu Nyerere amekuwa akiaminisha umma na amekuwa akionyesha wazi kwamba elimu itaenda kuikomboa taifa letu.
Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kusema elimu bure, sisi kama vijana wa UVCCM tumeiona dhamira yake ya wazi kabisa katika kuyaenzi maono ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere oye! Samia safi! Enzi za uhai wake na akiwa rais, Mwalimu Nyerere alikuwa anahakikisha wanafunzi wanapata elimu bure. Na sio tu Tanzania, ilikuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na tunamuona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akilitekeleza hili, ameweka elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha sita, lakini vyuo vikuu nimeshaizungumza hapa pia, ameweka mikopo ya elimu ya juu, ameiongeza kutoka 8500 mpaka shilingi 10,000. Kwa hiyo hizi ni jitihada za wazi ambazo sisi kama vijana tunapoenda kusherehekea siku ya Nyerere ama tunasema Nyerere Day tarehe 14 Oktoba, tunasema Mama Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru, tunakupongeza kwa kuienzi maono haya ya Mheshimiwa Rais hayati Mwalimu Nyerere. Lakini pia jamani, Mwalimu Nyerere alikuwa ni rais wa kwanza mwanaume Tanzania, na Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Samia oye! Jambo la nne, ndugu viongozi wa Tanzania, lakini wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao tumeungana hapa leo, Mo Suluhu Hassan ameonyesha wazi jinsi anavyojali diplomasia ya kimataifa. Amesafiri nchi mbalimbali, japo wapo wanaobeza, lakini kwa sisi wataalam tunafahamu nchi haiwezi kwenda peke yake. Nchi yoyote lazima ihakikishe inakuwa inaingiliana kimataifa, kwa maana inashirikiana kwenye kidiplomasia kati ya nchi moja na nchi nyingine, na Mheshimiwa Rais amekuwa akilifanya hili. Amezunguka nchi mbalimbali, na safari hii Mheshimiwa Rais hajasafiri peke yake. Amechukua ndege, amewaweka wawekezaji wakubwa wa Tanzania, lakini watu mbalimbali wa Tanzania wenye ushawishi kwenda kuitangaza Tanzania, lakini kuona sisi wa Tanzania tutanufaika vipi na fursa mbalimbali zilizopo nchini India. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais. Jamani, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amepewa shahada ya heshima. Shahada ya heshima, na hii ni rais wa kwanza Tanzania kutunukiwa shahada hii ya heshima. Chuo Kikuu cha Jawaharlal kilichopo India kimemtunuku Mheshimiwa Rais shahada hii ya heshima. Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndiyo mambo manne makubwa ambayo ningetamani sana leo sisi kama vijana tujivunie. Tunapozungumzia siku ya vijana, tunapozungumzia siku ya mtoto wa kike, sisi kama vijana wa Tanzania tuna haya ya kujivunia. Lakini kubwa la mwisho, nipende kuwakumbusha vijana wenzangu, tuna uchaguzi ziko mbele yetu. Tuna uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini tuna chaguzi kuu ambazo zinaenda, uchaguzi mkuu wa kutafuta kupigia kura wabunge na madiwani mwaka 2025. Vijana wenzangu, napenda kuchukua fursa hii nikiwa kama mjumbe wa Baraza Kuu UVCCM Taifa viti vitatu bara, kuwaomba tusimame kidete. Tusikubali kupoteza kijiji, shina, kata, wilaya wala jimbo lolote mpaka ngazi ya taifa. Tuhakikishe sisi kama vijana Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda kwa kishindo na kwa heshima kubwa sana. Lakini sisi vijana ndo tunapaswa kufahamu sisi ni jeshi. Chama cha Mapinduzi kimetupa dhamana sisi vijana ya kukilinda chama chetu, kulinda mali zetu, lakini kulinda viongozi wetu. Wapo watu wanabeza sana, wanambeza sana Mheshimiwa Rais, na imejitokeza katika vitu mbalimbali, hawana ajenda za wao kupambania vyama vyao, kuvisimamisha vyama vyao, wanatafuta tunasema propaganda zisizokuwa za msingi kuhakikisha wanamrudisha nyuma Mheshimiwa Rais. Lakini sisi tuwaambie vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko imara sana kwenye hili. Tutaenda kumlinda Mheshimiwa Rais kwa gharama yoyote ile. Na tunasema sisi kumlinda kwetu Mheshimiwa Rais wala sio kujibishana nao kwenye matusi yao. Sisi tunaenda kumheshimisha na kumlinda Mheshimiwa Rais kwenye uchaguzi wa 2025. Kwa hiyo mimi niseme tu wao waendelee kupoteza muda kwenye kuzitafuta propaganda zisizokuwa za msingi, lakini sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko site kuzitafuta kura za Mheshimiwa Rais, kura za wabunge, kura za viongozi wa serikali zetu za mtaa, la kura za madiwani. Kwa hiyo mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwaomba vijana wenzangu, tujipange, tuingie site, Chaka kwa chaka, kijiji kwa kijiji, kuhakikisha kura za Mheshimiwa Rais 2025 zinamiminika. Lakini bila kusahau kura katika chaguzi za serikali za mtaa, hatuachi, kama nilivyosema mwanzoni, hatuachi kijiji, hatuachi shina, hatuachi kata wala tarafa, zote zitaenda kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho, vijana wenzangu, tujitokeze kugombea. Kama tulivyosema, UVCCM ni tanuri la kuoka vijana. Naamini sisi vijana wenzangu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, umoja wa vijana, kuanzia ngazi ya shina, kata, wilaya mpaka taifa, tumeokwa vizuri, tuna uwezo, tuna nguvu za kwenda kupambana katika chaguzi na kuhakikisha tunaisemea vizuri Chama cha Mapinduzi na kuchukua nafasi. Changamoto iliyopo ni kwamba kama sisi vijana imara hatutojitokeza kugombea, tutapoteza nafasi. Kwa hiyo wewe kama kijana umejitathmini, unaamini una uwezo, una ari ya kwenda kukitumikia chama na wananchi wa Tanzania, nenda kachukue fomu kagombee. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi ni chama cha kidemokrasia. Hakuna nafasi ya mtu isipokuwa nafasi ya rais, ambaye sisi Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu wetu. Rais yoyote wa Chama cha Mapinduzi anayetokana na Chama cha Mapinduzi ambaye ndo uhalisia. Tanzania haijawahi kutoa rais nje ya Chama cha Mapinduzi, tunampa miaka 10, isipokuwa kwa sababu zisizokuwa nje ya uwezo wetu kama kilichotokea kwa hayati Magufuli, lakini Mama Samia tunampa miaka 5 mingine, kwa maana ya kwenda kukamilisha miaka 10 yake. Lakini kwenye hizi nafasi nyingine, mimi niseme wazi hapa, hakuna mtu mwenye nafasi yake. Hakuna diwani mwenye nafasi yake, hakuna mbunge mwenye nafasi yake. Kama kuna mbunge hakutimiza matakwa ya Chama cha Mapinduzi na Watanzania, kijana wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo lolote kachukue fomu kagombee. Kama kuna diwani hivyo hivyo katika halmashauri yake ametudondosha, katika kata yake hatujaona alichokifanya, vijana tukachukue fomu tukagombee. Na mimi
Shamira abarikiwe tena ashukuriwe.
na kusema hivi sichochei, huu si uchochezi. Kufanya hivi ni kwenda kukisaidia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tusipoweka viongozi imara ambao Watanzania wanawaamini, tukalazimisha kuwarudisha labda wabunge na madiwani ambao sisi tunawapenda, tutaenda kupoteza kura. Na sisi vijana ambao tumeamua kwenda site kupambana, hatuko tayari kuona tunapoteza kura kwa sababu tu ya kumbeba mbunge ama kumbeba diwani ambaye hakuna alichokifanya alipopewa miaka 5 au miaka 10 au maendeleo yake. Kwa hiyo naomba kuhitimisha, vijana tujitokeze kugombea nafasi za uongozi. Wakati wetu ni sasa na sio wakati wengine. Tunasema sisi vijana ni viongozi wa leo na ni taifa la leo na sio la kesho. Asanteni sana. CCM oye!
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.